Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Naitwa Magdalena Ivo Mwapinga, ni mkulima wa mboga mboga na matunda. Nina miaka 4 kwenye sekta hii ya kilimo cha mboga mboga na matunda. Kilimo chetu tunachokifanya ni greenhouse na open field, na tunafanya kwenye mashamba yetu ambayo yako Bagamoyo pamoja na Iringa. Na kwa upande wa elimu nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nimesoma Bachelor of Human Resource and Management, lakini nilichagua kufanya kilimo kwa sababu niliona ni kitu ambacho nakipenda na pia niliona future yangu iko huko, ndio maana nikaamua kuchagua kufanya kilimo. Na kwangu kilimo nakichukulia kama taaluma, kilimo kama maisha, kilimo kama ajira, kilimo naona ni kila kitu kwenye maisha kwangu. Na pia kikubwa ambacho kinachangia nifanye kilimo ni kwa sababu napenda. Mafanikio makubwa ambayo nimeyapata kwa miaka 4 ambayo nimefanya, cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa naweza nikasema ni experience, uzoefu kuanzia shambani, upande wa masoko na upande wa kuzalisha. Hizo ukijumlisha hivyo vyote unapata kitu kizima kimoja ambacho inakuwa ni kilimo, kwa sababu kilimo ina mnyororo mkubwa sana wa thamani kuanzia shambani mpaka sokoni. Na changamoto ambazo tunapitia sasa sisi wakulima ambao tunaanza, tunachipukia wachanga, kikubwa ni kutokuwa na elimu, ufahamu. Kwa sababu nimesema kilimo ni taaluma, kwa hiyo lazima ujue kwenye kila aina ya mnyororo wa thamani ambako kwenye kilimo, kuanzia sokoni, kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo changamoto zetu ni kubwa mno, kuanzia shambani, kwenye upande wa management, kusimamia mazao ili aweze kukua na kustawi vizuri, kwenye upande wa masoko, kwenye upande wa ku mobilize na kumanage watu shambani kwako. Hizo zote ni changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku, lakini kitu kimoja tu ambacho kinatusaidia kuweza kumanage ni kujifunza kila siku ili kuweza kukabiliana na hizo changamoto. Nimeeleza hapo awali, nimeeleza kwamba tunafanya kilimo vya aina zote mbili, cha open field na kilimo cha vitalu nyumba. Kwa kitaalamu tunaita greenhouse au kwa jina lililozoeleka sana. Kwa nini tunafanya kilimo cha aina zote mbili? Tunafanya kilimo cha aina zote mbili, kwanza inaturahisishia wakati wa masika au kipindi cha mvua, inatusaidia kwamba yale mazao ambapo tukiwa tunalima kwenye greenhouse huwa hayaharibiki kama vile ambavyo tungelima kwenye open field, kwa sababu kilimo chetu tumesema ni cha mboga mboga na matunda. Kwa hiyo hatutegemei sana mvua kwa kilimo chetu, ndio maana tumeamua kufanya na kilimo cha kitalu nyumba ili iweze kutusaidia kuweza kusustain na kuweza kuwa na huduma zetu na kuweza kuwa na products au kuweza kuwa na bidhaa msimu wote wa mwaka. Ndio maana tuna vilimo vya aina zote mbili, kilimo cha greenhouse na kilimo cha kwenye open field. Kwa wakati wa masika tuna base sana kwenye greenhouse, na wakati ambao sio wa masika ambapo tunahitaji kumwagilia, basi tunafanya kilimo cha umwagiliaji wa kwenye open field ambao ni irrigation. Ndiko hicho ndicho kilimo ambacho tunakifanya haswa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.